Club, viongozi wa tawi la VIPA, wanachama wa VIPA, wageni waalikwa, assalamu alaikum. Ubaya awala yote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo na kutujalia kufungua tawi hili la VIPA. Kwa kipekee kabisa niwapongeze viongozi wa tawi hili la VIPA. Ilianza kama kikundi cha watu wanaokaa pamoja uwanjani katika jukwaa la VIPA, baadaye wakadevelop interest na wakafikiria kuanzisha tawi na wakaanza kushawishi mashabiki wengine wakazi wa kudumu wa VIPA, na hatimaye wakafikia mwafaka wa kuanzisha tawi na wakaanza mchakato, na hatimaye hii leo wamefanikiwa kuanzisha na kufungua tawi lao. Ni jambo la kuwapongeza kweli kweli, hongereni sana. Uwanjani tunaishi kama familia, kila mtu ana sehemu yake ya kukaa. Pale mnapokaa ninyi ni familia, lakini hatupaswi kuishia tu hapo. Mmekutana kwenye mechi, mmeondoka. Tunatakiwa kuwa na maisha baada ya hapo, na maisha baada ya hapo ni kutengeneza taasisi nyingine ambayo itawakutanisha baada ya kutoka uwanjani. VIPA sasa watakutana uwanjani, wakitoka uwanjani wanakutana kwenye tawi lao hapa, wanazungumza kuhusiana na maendeleo ya tawi lao na maendeleo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba watu wengine wakazi wa kudumu wa uwanjani hasa Benjamin Mkapa na wenyewe waige mfano kama huu wa VIPA. Tunayo makundi mengi sana ambayo tayari yameshajikusanya kwa pamoja na kuanzisha umoja wao. Tunalo kapu la magoli, walikutana hapo hapo uwanjani VIPB na baadaye wakaanzisha umoja wao, na sasa ni kundi kubwa kweli kweli ambalo linatambulika na Simba Sports Club. Lakini yako makundi mengine, wapo wazee wa kumwaga maji hapo hapo VIPB, wako wengi kwa maana makundi mengi. Wote hao wanawajibika kutengeneza umoja wao nje ya uwanja kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Yuko mzee wa ungo, yuko peke yake, lakini anatakiwa kutengeneza wenzie ambao watakuja kutengeneza na kuanzisha tawi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wako wengi ama tuko wengi ambao tunakutana uwanjani na tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza matawi kutokana na sehemu ambazo tunakaa. Niwapongeze tena VIPA kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya, na hii leo tawi lenu limezinduliwa rasmi. Hii ni kusema ya kwamba sasa mnawajibika kufuata miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Kuanzia sasa nyinyi sio watu huru tena ambao mnaweza mkakaa na kujiamulia mambo yenu. Chochote mtakachotaka kufanya mnalazimika kufanya kulingana na miongozo na kanuni za Simba Sports Club. Yako mengine hayana athari, mnaweza mkayafanya, lakini yale ambayo yanahusiana na nembo ya Simba Sports Club, basi mnawajibika kwa namna moja ama nyingine kufuata yale ambayo yanapaswa kufuatwa na taasisi yetu ya Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba viongozi wa tawi la VIPA mnawajibika moja kwa moja kufuata miongozo ya Simba. Wanachama wa VIPA mnawajibika vile vile kuilinda, kuitetea na kuipigania chapa ya Simba Sports Club. Hatutegemei kuona kiongozi au mwanachama wa VIPA ndio anakuwa mstari wa mbele kwenye vyombo vya habari kuanza kukosoa uongozi. Hivi sasa ninyi ni familia.
Hivi sasa nyinyi ni sehemu ya viongozi wa Simba Sports Club, hivyo mnawajibika kuilinda Simba. Sio baada ya hapa tena tunakuja kuona mwenyekiti wa VIPA, si mwanachama wa VIPA amesema 1 2 3 kuhusiana na kiongozi, amesema 1 2 3 kuhusiana na Simba. Tunachotegemea kutoka kwenu nyinyi ni kuilinda hadhi ya Simba, ni kuilinda brand ya Simba, ni kuitetea kwa namna yeyote ile. Hata kama kuna mambo yanakukera wewe, ukishakuwa mwanachama rasmi na shabiki rasmi wa Simba, iko namna ya kufikisha maoni yako na sio kuanza kuropoka hovyo kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye vyombo vya habari kwa lengo la kutafuta sifa na umaarufu. Kama unakerwa na mambo ya kiuendeshaji ya klabu ya Simba, ziko namna za shabiki rasmi anatakiwa kuzifuata kwa ajili ya kufikisha maoni yake. Kwa hilo tungependa kusisitiza, kwa sababu hivi sasa wazungumzaji wamekuwa wengi, wakosoaji wamekuwa wengi, kiasi ya kwamba wanaleta vurugu kwenye klabu yetu. Klabu inakosa utulivu kwa sababu tu ya wanaharakati ambao hawafahamu chochote kuhusiana na Simba Sports Club, na hatuna uhakika na usimba wao, maana wameibuka tu kama uyoga, lakini wamekuwa ndo wanaleta fujo kweli kweli, wanaisababishia klabu yetu inakosa utulivu na viongozi wanakosa kutulia kufanya mambo makubwa na klabu yetu. Ndugu zanguni wana VIPA, jukumu lenu la msingi linabaki lile lile, kuendelea kwenda uwanjani. Na pale VIPA, sijajua bado tawi lenu lina wanachama wangapi, lakini wangapi? 50. Ni wachache. VIPA ina viti visivyopungua 600. Kwa hiyo tunawajibika tawi la VIPA kuendelea kushawishi wakazi wengine wa VIPA kujiunga na tawi letu. Kwa hiyo kuanzia kwenye uzinduzi huu tuendelee kushawishi wanasimba wengine ambao wanakaa VIPA waje wajiunge kwenye tawi letu ili familia yetu ya VIPA iendelee kuwa kubwa na iendelee kutanuka zaidi. Ndugu zanguni, tupo kwenye wiki ya Simba na moja ya shughuli zake ni uzinduzi wa matawi, na tumefanikiwa hii leo tumezindua tawi la VIPA. Lakini jukumu kubwa ambalo tuko nalo ni kuhakikisha tarehe 10 kila mwana VIPA anakwenda uwanjani, na sina shaka mmeshanunua tiketi zenu. Sidhani kama kuna mtu wa VIPA hajanunua tiketi. Na hii ni kusema ya kwamba ninyi VIPA ndiyo mnawajibika. Tiketi zikianza kuuzwa, ninyi mnawajibika wa kwanza kununua tiketi zenu, na mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri na mrahisi ya kwamba tiketi zikianza kuuzwa, tawi linanunua tiketi, sababu tawi lenu lina watu wenye hela. Mlezi wenu hapa ana hela, anauza magari. Hope yule ana hela, katibu ana hela, Lofa ni huyu msemaji tu, mzee wa saluti. Umeona? Sijamuona Regan yuko safari, naye ana hela yule, anafanya kazi kwa Azim Dewji. Umeona? Abdul naye ana hela, anafanya kazi Tekno. Umeona? Kwa hiyo mna hela, mnachokifanya tiketi zikianza kuuzwa mnazununua kwa pamoja tiketi zenu za tawi mnakaa nazo, alafu wanachama wenu watakuwa wanakuja kununua kwenye tawi lenu kwa maana ya kufanya refund, ili kuepusha mkazi wa VIPA ameenda kukaa mzunguko ama ameenda kukaa VIPB. Ukienda kukaa sehemu sio yako ukakutana na watu wana utamaduni wao, ndio unaanza kupigana. Ukienda kukaa VIPB ukakutana na watu wanamwagiana maji, ndio unaanza kupigana kwa sababu umekaa eneo sio lako. Ukienda kukaa VIPA ukakutana na watu wanabishana tu mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, unalalamika makelele kwa sababu umekaa sehemu sio sehemu yako. Kwa hiyo ili kuepusha nini kukaa sehemu ambayo sio ya kwako, tiketi zikianza kuuzwa zinunueni kwa pamoja, ziwekeni kwenye tawi lenu, alafu wanachama wenu watawarudishia fedha nyie ambao mmenunua tiketi zenu.
Tupo kwenye wiki ya Simba na tuna matukio mbalimbali. Tukitoka hapa kwenye uzinduzi wa tawi hili, tunakwenda kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Umra kilichopo Magomeni Mikumi. Tunakwenda kupata chakula cha mchana na watoto hao, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya kuwapa faraja watoto hawa, ikiwa ni sehemu ya kuitafutia baraka timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wanasimba wote wa VIPA na wanasimba wote ambao mko hapa na wanasimba wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tukutane hapo kwenye kituo cha Umra. Twendeni tukagonge biriani, tule tufurahi. Msije wengi sana kwa sababu chakula kina idadi. Kwa hiyo tunawaalika, lakini msije wengi sana. Na sisi tunataka watu wale washibe. Kwa hiyo kuna wengine mtakuja mtatuangalia wakati sisi tunaumunya.
Tuingizie na dua Jumapili.
Kwa hiyo ni ratiba ya leo baadaye, baada ya swala ya Ijumaa. Baada ya hapo, kesho Jumamosi, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa na bonanza la matawi ya Simba Sports Club. Na kwenye bonanza la matawi VIPA mmechelewa kujiandikisha kwa sababu mlikuwa hamjawa tawi, lakini tunawakaribisha msimu ujao na ninyi muingize timu, twende tukacheze kwa pamoja kama wanasimba, kwa sababu michezo hii inaongeza umoja, mapenzi na mshikamano baina ya wanasimba. Kwa hiyo msimu ujao tunataraji nanyi mtaingiza timu, lakini tunawakaribisha vile vile kesho kwenye uwanja wa Mwembe Nyuma Mwiko. Tunakutana pale wanasimba wote kuanzia asubuhi kwa ajili ya kushiriki bonanza la matawi ya Simba Sports Club. Na bingwa wa bonanza hilo anapata shilingi milioni 2 kutoka benki ya CRDB, na bingwa wa pili, kwa maana mshindi wa pili, anapata shilingi milioni 1. Yote hiyo ni kutoka benki ya CRDB. Kwa hiyo karibuni sana wanasimba wote wa maeneo ya Temeke, Mbagala, Mtongani, Tandika, Maguruwe, Yombo, Vituka, wote mnakaribishwa kwenye bonanza la matawi ya Simba Sports Club. Na msisitizo wetu, wanatakiwa kucheza wanachama halisi wa tawi husika. Hatutaki mamluki, hatutaki kupandikizia, hatutaki majeshi. Tucheze wenyewe kwa wenyewe ili kupata dhana nzima ya kutengeneza umoja na mshikamano. Jumapili ya tarehe 7 tutakuwa na mbio za kujifurahisha zinaitwa Simba Day Fun Run, ambazo tutakimbia kutoka katika fukwe za Coco Beach. Tutakimbia kilomita 3 mpaka roundabout ya Aga Khan, tutarejea tena mpaka Coco, tutanyoosha viungo, tutasambaana. Nichukue nafasi hii kuwaalika sasa wana Simba wote wa Dar es Salaam, vikundi vyote vya jogging vya Dar es Salaam, watu wote ambao wanataka kujumuika nasi, hakuna kiingilio, njoo tu na jezi yako. Ukivaa jezi ya kuscan utakuwa umetisha sana. Njoo na jezi yako, tunakimbia kwa pamoja, tunatoka ni kilomita 3 tu, na ukishindwa unatembea, kwa sababu hatutafuti mshindi. Tunatoka Coco, tunakimbia mdogo mdogo, tunavuka daraja la Tanzanite, tunakwenda mpaka roundabout ya Aga Khan, tunazunguka pale, tunarudi tena Coco Beach, tunakwenda kunyoosha viungo hapo. Shughuli yetu inakuwa imeishia hapo. Niwakaribishe tena na tena, nanyi VIPA niwakaribishe tena na tena, na wale wote ambao wanahitaji kushiriki, hakuna vigezo wala masharti, lakini usije umevaa nguo ya rangi ya binzari. Vaa nyekundu, vaa nyeupe, vaa bluu, binzari ama rangi za ukili hazitakiwi kwenye mbio zetu. Tukimaliza kukimbia hapo, kuweka mili sawa sawa, tunaondoka tunakwenda moja kwa moja Mo Simba Arena Bunju kwa ajili ya kushiriki zoezi la dua. Hili ni zoezi muhimu kweli kweli. Hatuwezi kufanikiwa katika maisha haya ya dunia Kama hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu katika mambo yetu, kama hatutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kile tunachokitaka. Na kwa kufanya hivyo, Jumapili ya tarehe 7 itakuwa ni siku ya dua. Wana Simba wote, wana Simba wote wa nchi nzima mnakaribishwa Mo Simba Arena Bunju, twende tukafanye dua.
Anaingia wapi? Mbuzi anaingia wapi hapo?
Ng'ombe wawili wanaanguka hiyo siku. Kwa hiyo tutakula ng'ombe na pilau la kutosha kweli kweli. Kwa hiyo hata kama hutaki kusoma dua, njoo ule wali. Hiyo itakuwa ni ratiba yetu ya Jumapili. Kutoka hapo Jumatatu kwenda mpaka Jumanne tutaendelea kuarifiana na kupeana taratibu. Lakini kuna jambo moja ningependa tena kulirudia na itabidi tuendelee kulirudia kila tunapopata nafasi ya kulizungumza, kwa sababu bado watu wameendelea kuuliza, kuuliza na kuuliza. Wale wote ambao walinunua tiketi katika mechi ya fainali, au waandishi chikipande huwa mkipeleki? Maana kila siku naulizwa. Hebu leo mtusaidie. Hichi kipande mkikate, alafu mkiposti peke yake, ili wanasimba waweze kupata hii taarifa. Maana pamoja na kuizungumza sana, lakini bado watu wamekuwa wakiendelea kuuliza. Wale wote ambao walinunua tiketi katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, tiketi zao ziko hai na watazitumia tiketi hizo katika mechi, katika tamasha letu la Simba Day. Yule ambaye tiketi yake anayo, tunamwambia kwamba tiketi yake hiyo iko hai na ataitumia katika tamasha la Simba Day. Asihangaike kununua tiketi nyingine, labda kama ana utashi wake binafsi au labda kama amepoteza, lakini tiketi yake iko hai, anaweza kuitumia kuingia katika tamasha la Simba Day. Lakini jambo jingine ambalo tungependa kusisitiza, wale wote ambao wamenunua tiketi wanalazimika kuja uwanjani, kwa sababu kwa wao kutokuja uwanjani maana yake uwanja utakuwa wazi, kwa sababu tiketi zao wamezinunua alafu hawakwenda uwanjani. Kwa hiyo tunawahimiza, kama umebanwa, tiketi yako mpe mtu mwingine aje nayo uwanjani, kuliko ukaiacha tiketi yako ikapotea tupu, alafu siti yako ikabaki wazi na Simba Day ikaonekana haijajaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao wana tiketi zao mkononi, niwakumbushe wafanye kila wanachoweza kufanya, waje uwanjani siku hiyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana na hongereni kwa kufungua tawi lenu hili, na sisi tuwatakie kila la heri kwenye kuliendeleza, kulitunza na kulitanua tawi lenu. Asanteni sana.